Hatua ya ujenzi wa miundombinu kama hii itafungua zaidi eneo la Sudan Kusini katika kuwezesha biashara ambazo kwa kule wanahitaji karibu kila kitu ambacho kinaweza kupatikana, na Tanzania ni nchi ambayo ina fursa nyingi ambazo inaweza ikazitumia vile vile pamoja na wanachama wengine Afrika Mashariki kwenda kule Sudani ya Kusini. Kwa hiyo anasema vile vile katika eneo la elimu kuna umuhimu kwa Wanaafrika Mashariki kufikiria kuwekeza katika elimu upande ule wa Sudani Kusini ambayo ni sehemu ndogo tu ya nchi ile ambayo imeelimika, bali eneo jingine kubwa linahitaji elimu zaidi. Na hivyo amesema nchi ile vile vile ina madini ya kutosha. Anasema theluthi mbili tu ya nchi ile ya Sudani yenyewe ina mafuta. Kwa hiyo nayo ni fursa kubwa. Kwa hiyo ujio wa Sudani Kusini katika Afrika Mashariki ni eneo la fursa tele kwa wanachama. Tumsikilize mwakilishi wa rais wa Burundi katika eneo hili.
His Excellency Pierre Nkurunziza, Rais wa Jamhuri ya Burundi. I would like to thank His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, the President of the United Republic of Tanzania, inviting us to take part to this wonderful ceremony. It is for us a good occasion to see ourselves that Tanzania and Kenya, you are moving in right, sure direction. To be here today gives us a possibility to see that in East African community we have understood that the road for development begins by the development for the road. So, congratulations to Tanzania, congratulations to Kenya, but congratulations also to all East African citizens. But because we are sure that this road will be used not only by Tanzania or Kenya people, but all East African citizens. What was yesterday a dream, today is becoming a reality. Reality to leave Arusha and reach Dar es Salaam or Mombasa in a few hours. Reality to leave Bujumbura and reach Mombasa in a few hours. Maybe tomorrow, reality to leave Dar es Salaam and reach Juba in South Sudan in a few hours. So, congratulations again, and thank you very much. Good luck.
Thank you very much.
Mtazamaji, makamu wa pili wa rais wa Burundi Dr. Joseph Butore ambaye kwa kifupi kabisa ame